Lakini timu zote mbili zikielekea uwanjani, Simba nyekundu juu mpaka chini, lakini kwa Fountain Gate akienda kumaliza mstari ule Eli Mokono, mchezaji ambaye alifanya vizuri msimu uliomalizika. Wengine wanaotazama mchezo huu pa kuamkia na kufua matumaini yao wa msimu mpya mara baada ya kucheza michezo miwili mizito dhidi ya Yanga katika ngao ya jamii. Shomari Kapombe mlinzi wa pembeni, lakini Jackson Shiga Kataga mlinzi wa kati. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate. Jean Shalawa ikiwa ni kona ya kwanza katika mchezo huu. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda, ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Simba moja mapema kabisa wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake. Yusuf Kagoma, Shomari Kapombe, Jean Shalawa anatigiwa Shomari Kapombe. Lamela anakwenda kuweka mguu lakini wai tena kinaondosha Jackson Shiga. Kagoma ameingia tena. Yusuf Kagoma, Kagoma Yusuf anamtengea kwenye nafasi ya Lia huku unasimulia, muda utoshi. Anaendelea pale alipoishia msimu uliomalizika. Asisti ni ya Yusuf Kagoma, aliweka mwili lakini hakuziba mpira. Akaingia Yusuf Kagoma the Terminator katikati, akatazama mpira akamtengea Jean Shalawa na kaandika bao la pili. Alipita katikati yao kama anakwenda Galilaya. Yusuf Kagoma akatazama wapi aweke mpira, akamwona Jean Shalawa kwenye telescope yake. Wameanza kona fupi, Elie Mpanzu, Eli anaingia mwenyewe, Mpanzu anaweka pasi ya chini chini ndani kwenye nafasi. Soa! Alichekecha the Catalyst Elie Mpanzu, ikamkuta Jonathan Sowah kwenye nafasi, akaikamilisha mission yake. Mission accomplished kwa Jonathan Sowah. Bao la kwanza kwa upande wake yeye, lakini chuma cha tatu kwa Simba. Simba mweusi anaweka wino mwekundu kwenye maumivu kwenye kidonda cha Fountain Gate. Pointi tatu katika mchezo wa ufunguzi kwa Simba Sports Club. Bila kusubiri nafasi yao, kina manahodha timu zote mbili wakiwa hapo. Shomari Kapombe kwa upande wa Simba, lakini pia Jacob Masawe kwa zaidi ya misimu mitatu akiwa kwenye kikosi cha Namungo. Jacob Masawe moja. Mchezo tayari umekwisha anza baada ya filimbi ya mwamuzi, ukianzishwa mpira katikati na Simba Sports Club. Simba dhidi ya Namungo akiambiwa Shomari. Haya, Joshua Mutale zungusha na mpira juu kwenye nafasi ya Joshua Mutale Budo in swing corner ile. Chamou Karaboue macho yote yakiwa wazi anatazama mpira ulipotoka, akipanga wachezaji wake Jonathan Nahimana namna gani ya kusimama, wakati Joshua Mutale alitoa assist kwa bao la Shamu, lakini Neo Maema yuko kwa karibu zaidi. Unazungusha ule mpira na Maema kwenye nafasi, Rushine Deriok. Neo Maema alizungusha ule mpira nyuzi 180, mpira ambao unamkuta Rushine De Reuck kwenye nafasi, anakwenda kugusa kwa umaliziaji wa kistriker kabisa, ule mguu wa nje anaubindua tu. Daudi Morel. Haya, Selemani Mwalimu. Selemani! Pasi.
Nzuri ambayo yeye mwenyewe alipambana kuchukua ule mpira. Makosa kiulize Daniel Emo alimweka chini Hussein Kazi, akampa godoro, akamwambia hii ndio kazi ya mwalimu, kwenda kuwaongoza wengine pia. Selemani we anatema mate kushoto, anafikia kulia. Hussein Kazi akadondoka chini. Ni full time. Ushindi unawapeleka katika kilele cha msimamo Simba Sports Club.